Mkutano wa 19 wa taasisi za fedha umemalizika jijini Dar es Salaam na kuja na maadhimio mbalimbali ya kuboresha sekta hiyo ya fedha nchini. Mkutano huo wa siku mbili uliofanyika Novemba 21 na 22 mwaka huu wa 2019, pamoja na mambo mengine, umejadili kuwa na sera zitakazoifanya sekta hiyo kuimarika. Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Florens Luoga anafafanua zaidi.
Nimezungumza kwa msisitizo kuhusu kubadilisha perception ya banking sector kwa sababu ni muhimu. Banking sector haiwezi huwezi ukapata maendeleo na ukuaji wa uchumi kama banking sector haiwezi ikakusanya pesa ambazo zinaweza zikatumika katika investment. Banking sector ni kama mkunga. Sasa mkunga huyo lazima aeleweke kwa mantiki ama perception ambayo ni stahiki. Ni rahisi sana bila kuelewa banking sector inafanyaje kazi na inasimama vipi katika uchumi kufanya vitu ambavyo vitaiua. Ndio maana tunahitaji tuwe na sera ambazo zitasaidia banking sector ikue na kuimarika. Tunahitaji tuwe na sheria ambazo zinawezesha banking sector iweze kuimarika na kufanya kazi kufuatana na mategemeo ya nini role ya banking sector katika ukuaji wa uchumi wa nchi. Tunahitaji sekta zote nyingine zielewe banking sector vizuri zaidi, kwa sababu ni rahisi sana kwa banking sector kuchukuliwa visivyo ama kuchukuliwa kama biashara nyingine ya kawaida na kuhusiana nayo katika namna ambayo inaweza ikaifanya isifanye kazi sawa sawa. Kwa mfano, unaweza ukakuta kunaweza kukawa na mikinzano kati ya sekta ya benki na kwa mfano taasisi nyingine za serikali kama TRA, kama polisi ama hata watumiaji wa benki wenyewe wanaweza wasiwe na perception nzuri. Ndio maana watu ambao wanatumia benki bado ni wachache sana nchi hii. Ina maana inaonyesha kuwa bado watu hawana confidence ya kutosha na sekta ya benki ama sekta ya kifedha. Kwa hiyo ni muhimu sasa baada ya mkutano huu kuangalia jinsi gani tutajumuisha kila mmoja, kila taasisi katika kuielewa banking sector na kutoa elimu kuhusu utendaji wa banking sector na wananchi wenyewe kujua nini wanapaswa kukielewa wanapotumia benki.
Abdulmajid Nsekela ni mwenyekiti wa Umoja wa Mabenki Tanzania.
Kumekuwa na majumuisho mengi sana. Moja ni kuwa na wazo la pamoja, kwa maana ya kuongea lugha moja kama wadau wakuu wa sekta ya fedha. Pamoja tumekaa na regulator, kwa maana anayesimamia sekta ya fedha, lakini tumekaa na viongozi wote wa sekta ya fedha na tumekubaliana kuwa na kauli moja ya kuyatatua kwa pamoja, ambao kuwa na mpango mkakati wa kupanga kwa kuwa na malengo yenye muda maalum ya kuweza kuwezesha mipango hii kutimia kwa wakati unaofaa. Lakini tumejaliana vile kushirikisha serikali kuangalia ni zipi sera za kubadilisha, ni sheria zipi za kurekebisha ili sekta ya fedha iweze kukua.
Dr. Raphael Chegeni naye akatoa angalizo kwa mabenki nchini kutoa riba kwa wateja wao badala ya makato.
Hata wanaonekana ndogo ndogo hao waweze kupata angalau kidogo riba kwa hela unaiweka, kwa sababu vinginevyo mtu ataona hamna faida kwenda kuweka hela benki. Na ndio maana siku hizi watu wengi wanakaa na pesa nazo kwenye simu, kwa sababu kwenye simu hela haipungui. Ukiweka hela yako kwenye akaunti, hata kama ni saving, kila baada ya muda unafanya unakatwa ile makato, unakatwa kila mwezi, unakatwa makato. Ikiwa kwenye simu unakatwa tu unapotumia pesa yako, usipoitumia pesa yako iko pale pale. Kwa mfano, kwa jana tumeambiwa zaidi ya trilioni 1.8 kwa mwaka inapita kupitia makampuni ya simu. Ni hela ndefu sana. Naona. Kwa mabenki wanakosa pesa kwa sababu hawajahuisha namna ya kuweza kumhudumia mtu hata yuko kijijini. Siku hizi hata kijijini, awe ni mtu mzima, mzee, kama ana simu anaweza kutumia simu kuweza kufanya transaction zake au kufanya miamala yake. Imerahisisha mambo, hata kama unataka kufanya biashara yako wakati wote, hata kama ni saa 8 za usiku, mzigo uko wapi? Uko Tunduma, unarusha pesa, mzigo unafanya, unapakia, unakuja huko. Usubiri tena huduma za kibenki. Kwa hiyo tunawataka benki waanze kubadilika kulingana na mazingira yanapokwenda.